Acha nikuambie kuna story fulani. Sasa kuna instance boys wangu
Unatumianga hizi vitu zetu za Wajackoyah.
Bas.
fulani. Tuko kwa keja tumechill.
Aha.
Akasema acha tumanishe drink kutoka Juja hadi mtaa. Chonjo. Atumanisha drink kafika. Nikaambiaje huyu mse wa nduthi yako hapa nje. Akasema chonjo. So si mimi nikaendea drink. Nikiendea drink Uchenna alikuwa nyuma yangu kama na tumbler ya Muratina. Akaenda akamwambia unakunywa Muratina? Akasema eh. Akaambia hebu shika kwanza, piga hiyo glass. Akapiga hiyo glass. Akamwambia aya, hiyo ni chwani unanitolea.
Wow.
Damn.
Like kusikika kwa hivyo.
That's a trap.
Bra.
Yes, leo introduce episode juu.
Nani?
Juu umeoga.
Oh, guy. Oh, wow, woza. Hata sijafurahia.
Straight from Juja. Straight from Juja.
Weza, what's good? What's poppin'?
Hata sijui tuko episode gani.
Guy, hata simfurahie kama mimi.
Oh yeah, tumeanza.
Yeah.
Mimi nataka kuuliza hizi nguo by Juja.
Pararira.
Walai.
Ili toka Jamaica.
Juja.
Jamaica.
Jamaica.
Aha. Na viatu. Kiatu ni moto. Wow.
Viatu zilitoka Uski.
Peni zero mileage haijaenda sana.
Straight out of the box.
Unlike ya wenzako hapo.
Wa Clarks for the air.
Wow. Real bad man. Real bad man. Real bad man.
What's up? How you doing?
Suji.
Nimewa miss.
Karibu read Badman.
Man, welcome
Hi Roman.
Guy, it's been forever.
back.
Wagwan, wagwan.
I don't know how long has it been. Tuja record last week.
Forever. Eh.
Lakini msijali, episode yenye ili drop previously na kula tu views.
Oof.
Ilikuwa mwecheche. Ingine mwesheshe.
Ya Meja. Ah, ilikuwa noma.
Ingine mwesheshe.
Haikuwa na kauoga.
Leo tuko na msanii mwingine pia.
Naam, amekuja kutuimbia karwebo.
Amekuja kututumbuiza.
Tumbuiza, tumbuiza.
Wow.
Wow.
Roman, sijiintroduce mbio before sweat.
Agai.
Oh, damn.
Check, check, check. Unajua kukiwa hot in here unajua ni mtu mmoja.
Damn. Unaweka mna handkerchief.
Anyway. It's your boy R to the O. You know, hapa kuna maneno mingi tuna. Sahi I'm back for good. Yeah.
Woo!
That's all I can say. That's all I can say.
Ametoka Uganda.
Welcome back to Kenya.
Hii ni episode yako ya tatu
Crock it, crock it.
Oh.
Zoza.
Hatumuiti
Tatu, wallahi, this is third episode, second video episode though. The first one was audio tukiwa na our boy, and
Yeah.
for real?
then yeah.
Hapana, it's not the second.
Hii ni
It's the
Yeah, second video episode.
It's been more.
third.
video.
Na
Since pineapple.
Oh, kuna ile ulikamia Charisma featuring.
oh yeah, Charisma nilikuja featuring.
Kuna hiyo ya pineapple, kuna ingine ushaikam.
Yeah.
Alafu hii.
Nilikuja Pineapple was the first one. Then nikakuja the second one was like the one mlikuwa mmeanza video, bado Pineapple. And then nikakuja time ya Charisma, but kiasi tu like cameo. And then sasa sahi.
But tushai kuhost before.
Sasa wewe ni msanii hapa.
No.
Huku.
Mzee.
No.
Asa?
No. Maybe just coming as BTS or to drop food.
Ever since atoke, anatokanga Uganda amepop in anasema hello anarudi.
Nakuja kuwasalimia tu, imagine.
Eh.
I think nimekuwa naona sana basi.
Ni kunimiss.
Zako zimekushow.
Ni kunimiss.
Kwamba mseme muona sana is wild, bro. Karibisha tu guest bila mambo mingi. You just have to tell him welcome.
Welcome.
Yeah.
Yeah, thank you.
Karibu to another episode, maze.
Asante, kuna chai?
Kuna Muratina.
Eh, kuna Muratina?
Asante, asante.
Kuna
Ratish Rain?
Sponsored by Ratish Rain.
Ratish Rain. Yes.
Yeah.
Mnunue Muratina.
By the way, congrats on your new video, man.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, napenda hiyo style.
Actually, Stingo is out right now.
Yes, stingo, stingo.
Yeah.
Hi, Chucky Maringo.
Second single of my upcoming album inaitwa Roses. Yeah.
So we're about to eat good in short.
All right.
Mnaenda kula vizuri.
Kuna ngoma ngapi?
13.
Hey, noma, noma, noma.
So it's unlucky, but at the same time very lucky.
All right. Why is it called roses? You giving yourself flowers?
Roses because of two, so two things. Roses because of the flowers, of course, but roses because of also like rising. So it's like rising from like, so before I never used to do production. So roses is like raising the like the new. When I started doing production, nika, it's like a new person was born.
Ah.
Yeah. So it's like a new taste. It's like even ukisikia Stingo out now on Spotify. And when you nasikiza kamera yangu ni gani?
Zote.
69.
Okay.
And YouTube.
Kamera 69. Hey, Stingo ukisikiza sahi, it's very instrumental. Like iko na more guitars, iko na more drum, more bass inside of it. So Yeah. More musicality. Yeah, more good things to come. So no.
So it's called Roses because of the flowers and also Roses because of the uprising.
Yes. So it's more of, so yes, that's why it is called. The reason it came about to be roses, roses is like flowers. So it's like giving thanks.
It is a flower.
Yeah. You're celebrating, yeah.
Yes. See, it's like, yeah, but not just myself,
You're giving yourself flowers.
Yeah.
Okay.
everyone else. So kwa hiyo ngoma utapata, so like Stingo is giving flowers to style. Si ukuwa na luku hapa, sinaona hata Madhoni hata kama
Mm.
We mbaya.
hii jacket imeitwa Ndufia ama hii ni lebo gani? Ndo for real, ndo for ndo. Anyway.
Ndovu.
Ni cool, ni noma, ni noma, ni noma. Anyway, we are promoting style.
Funny siletwe hii side. I swear hadi aishe.
Check, check, check.
Wait, wait. For me, nimekujua.
I got ndo.
Manze nilikuwa
I've known your journey as a musician.
Yeah.
So how did you come about to being a producer?
I didn't even confirm.
Because you've recently become a producer.
Fuck.
How did you get to it? How's the journey been?
So production ilikuja as a result of going to UG.
Mm.
So in some sense,
In some sense.
walai umeongea kama mtu wa Uganda.
shout out to my UG people. Tutakuwa huko next year tunapiga tour.
Son kama 7.
Na shout out to my Sebos huko hivyo.
Shout out.
Anyway, nikiwa huku hivi I was doing production, but it never caught.
Mm-hmm.
Like ukisikia ile inapiganga
Haikushika.
Akaishika.
bro, like unajaribu, like
It's never caught. Haishiki.
Eh.
the reason I'm really saying that it never, because it's like it caught up.
Ah, okay.
You get? It's never caught, like it caught up eventually because of one thing. It's like nilikuwa behind in terms of understanding like this is music, this is how it's supposed to be done.
Okay.
So vile nilienda UG, first nikaenda internship, nikapiga piga shughuli what nini, then wera ikakuwa mzuri. So wera kukuwa fiti, like you have more time.
Mm-hmm.
You have more time ku explore, go to shows, do music, and actually like now even sit in the house and say ati sa nimenunua nini, niko na lapi, niko na nini nini, what shall I do next? So that's the time nakumbuka I used to really do a really flexible job in terms of now work three times in a week and two times it's in the night.
All right. Okay.
So you have a lot of free
So I have a lot of free time.
So you had time.
Yo, like, and then the other thing now, like events za wasanii in UG and even in Kenya, it's the same thing. Like it's usually Wednesdays, Tuesdays, Thursdays, Saturday and Sunday.
Ah.
It's like the more mainstream, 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 mainstream. But it is a Tuesday, Wednesday is where you can be able to like meet fellow artists, fellow producers and stuff like that.
Mm.
So that time, naenda into concerts and then, sorry, in terms of dancehall, Kenya na UG, UG iko mbele.
UG imeshika usikii.
Brother. So nilikuwa naenda concerts and then these are like live concerts.
Mm-hmm.
All right.
Wanapiga exactly like the drum pattern unaisikia ni hapa, msa ataingiza hapo hivyo. And nani
Eh.
Damn.
ngoma zenye unajua akina Pull Up to Me Bumper, what.
Walai bado unakula haga nayo.
That's fun.
Hey, brother, ulikuwa pale hivyo
That's crazy.
Funny gecko.
unakula sherehe, unakula bado unasikia tsh,
Unakula haga na band.
Wewe.
Wewe.
tsh, bra. So hiyo ndio ikafanya nikakuwa okay, sawa basi, so then let me learn music.
Wewe.
So that time una interact with people who know what E minor is without actually going to a school where E minor is. Like anakwambia hii kitu iko out of tone, hii
Mm-hmm.
Shule kuna A minor.
kitu iko out of key, hii kitu iko sing in key, sing vile hii ngoma unaisikia ikisound. So the more that I started hearing that and listening and even now started doing with my free time, production caught up. So vile production ilicatch up tu, nika wa now that's now brought something else because
Mm-hmm.
nilikuja in what, when was it? I think August was it? Anyway, nilikuja earlier last year. So hiyo ni ile time yenye sasa unajua unapiga tu like maisha yako, you don't have like a Kenyan life, uko na like a life on the outside.
Yeah.
Ile maisha yangu ni nitoke job leo, so the 3 days is a weekend, so nitafanya Friday, Saturday night, Sunday night, niko free from Monday till Friday tena.
Mm.
So hiyo time Monday till Friday naanza kujiuliza nitafanya nini? Ah, twende beach. Ah, twende
Ai, kwani mko na beach Uganda?
bro, kuna a fresh water beach, bro. Lake Victoria on the other side, bro, si Lake Victoria, ni Mombasa. Ni Mombasa, ni Diani.
Because wameimport even sand and stuff like that. Like, it's really interesting.
Wamejitengenezea tu sand.
Wewe.
Yeah, like
Si fish pond.
Wa. Ni mbaya.
wamejitengenezea a beach. Kuna hadi jet skis, all that, all that, all that.
Hiyo ndatengeneza kwa balcony hiyo.
But si bado kuna hippo.
Nitaweka kwa balcony mahali tu nijifunze kuswim.
Zile hipo fulani za Naivasha za zimekonda.
No. More, so zimefukuzwa more to the places nye
Ex wangu.
Nafukuza hippo.
hazina.
Kwani ex wangu alikuwa huko ama?
Ooh.
Damn.
Jesus zimekonda maybe.
Damn.
Yeah, damn.
But for real, ni kalevo hiyo design.
Tipsy. Yeah, but like it's actually kuna actually a place inaitwa Speke Resort, Speke Resort Munyonyo. Bro, hiyo place unaendanga unashanga if you're really in East Africa. Si ati uko in Kenya ama UG, uko East Africa. 'Cause inakaa iko na hadi islands. So mnaambiwa that nyinyi mnalala in a certain island, so leo mtakuwa in a boat, mnapelekwa to the island.
Damn.
All right.
Inaonga
Kumbe si matope tu vile tunaonanga na mandizi.
bra, you,
Bruh, usikuwe watu wa documentary.
No, no,
that's the reason nasema narudi.
Wala hiyo ndio tumezoea
no.
Unatembea bila bra.
kuona.
Be level.
Let me tell you, ukipiga tour of UG, the moment you come back unaanga always like, that's not the Uganda yenye inauzwa.
There is more.
And then they are usually happy with not selling that good part, because they know that
The gatekeeping.
Wana gatekeep.
yes, wana gatekeep, like so that only the people wenye wanajua wanakuja wata appreciate.
If you know, you know. That's crazy.
You get? So it's
So umekuja kutuannounce.
so and then the places are really like in terms of affordable kwenda kuzipata, in terms of kwenda kufika place ka let's say even hizo Jinja. So anyway, that used to be the life, but now moment nilikuja Kenya sa in terms of August nikakuja nikaangalia, now kuna the flip side. Entertainment industry ya Kenya nayo imegrow exponentially. Like
True, true.
What do you mean? Like in terms of
compare to like let's say the last 4 years, number of podcasts, RPM ya YouTube, unaona? And then kuna hadi in terms of events and everything that combines in terms of like the entertainment industry, except obviously except the government.
maclubs?
Uko kadi.
But they're both wesa.
Anyway,
Na maclubs hivi UG na Kenya? Like gigs zikoaje?
so Kenya has more club gigs for artists, unaona?
Huko mpati platform.
Uko hivyo club gigs ni more of DJs.
Ah.
Yeah, you get?
All right.
Although kuna hizo clubs za wasanii and stuff like that, which used to give me shows and stuff like that, but now sa ilifika point yenye I had to weigh, niangalie that this side has more to offer than this other side. And then also ilikuwa imefika ile point yenye saa nimelearn production sasa. So production imefika like, let me not say maximum ya UG, 'cause till now sasa nimelearn several things vile nimekuja Kenya. So nilikuwa na feel ni kama okay, so now niko na production, I have the whole studio. Actually ilikuwa like two months since nimefungua the studio. So ilikuwa like the studio is new, kwa hivyo UG sasa niko like okay, haya sasa hii studio imenyamaza, unasikia ka upepo kamepita,
Oh, hakuna wasanii.
ka cactus kamepita kitu.
Oh.
So but nayo hakuna wasanii wengi that much that you could relate with.
Oh, okay.
Why? Because they speak Ugandan.
What?
The culture ni different.
Kana atia.
Ni different.
Let me tell you one thing na Kenyan culture na like Asian culture na like mtaani na ghetto, like it's different.
Oh, okay.
Hauwezi compare. Uko hivyo msee kuongelesha like ukiingia ghetto culture yao utasema uko ushago. Ushaona wale wa these are little dark straight from Chicago.
Hii shit ni real. Si stuff ya ati wanarekodi watu wanaambiwa go.
These are little dollars.
These are little dollars.
What the fuck?
You get? So like even all those are real people. Like wase wenye like yes, ni ile design ya unapata ni kama sasa sisi Ogopa in the 90s. Like si hao ndo walikuwa wanaanza kuget sasa tukujua ati hii ndio swag and stuff like that.
Yeah.
But sasa in terms of Kenya, like sisi wenyewe sahii si tumejua in terms of like basic like identity yetu sisi wenyewe. Like in terms of sisi kama we ni msee wa ma earth girl, unajua kile unapiga. Kama we ni msee wa R&B Nairobi, unajua like Nairobi kila msee ako na identity yake
Okay. Yeah.
Yeah.
without getting it from somewhere else.
Oh, yeah.
Yeah.
Ukidai unaenda hiyo location.
Yeah.
Yeah, true.
Makes sense.
And that's one thing, even hata nikiwa UG, it can be the most simplest thing.
Makes sense.
Ni hivi tu vile nimepiga tu all black, unaingia kwa hivyo wanakwambia, "Eh, mtu wangu, The look that you have hit my guy.
The look that you've hit my guy.
The look that you have hit my guy. Unajua, like wanashanga and then so wao ndo wameanza like
Dada akiingia na bima kuisha.
ah?
Anapewa hadi security.
Huko naweza wateka vyenye huko.
Ah?
Anapewa hadi
Oh,
Ah?
security huko.
Bruh. So it's
is a multi-millionaire.
Small man, big money.
multi-billionaire kusahau currency ya huko vile iko.
Wallahi.
So multi-billionaire anyway.
Yes, yeah.
But, so like hawana nika notice that whatever nilikuwa natafuta in terms of UG, in terms of, because I felt like hakuna kitu nilikuwa natafuta in the beginning, but nikitoka there's something that ni kama nilikuwa natafuta.
Okay. Uli accomplish.
Yeah, exactly. It's like nilikuwa nimetumwa huko so that you well learn that sound occurs in this way, like sound inakaa in this octave in terms of what you originally will sound, and even in terms of even all the next songs that utasikia producer wise, in terms of even the bruh, it's
Hata nilikuwa nikuulize ni nini tuna expect different from your previous album to this album in terms of collaborations, in terms of music videos, in terms of the genre of music. Ume mix and match to dance or hivi, kinini hivi.
thank you. Yes.
What are you giving us?
Kwanza in terms of dancehall, honestly, na I can say this without fear of contradiction.
Tunarombosa.
Hakuna mtu ananiguza hii nchi sahi.
Very nice.
Eh.
There's no one, honestly. There's
Hadi the donkey.
I think ameongea kwa akili yake.
Okay, nimekachorole.
Hivyo. Even him.
Okay. Hata ye, best dancehall artist of the okay.
Kwanza nakuwa ameniudhi.
Tuna expect nini hiyo different sai?
God damn it.
Mi niko excited about your new project, to be honest.
So actually, so next kuna several. There's my album which is coming up, which has a lot of African sounds ndani yake.
Okay. Nice.
So dancehall, but dancehall African sounding, trap, but trap African sounding
Like hizo.
Yeah, that's nice.
kiplani.
Ah.
Yeah.
All right. We can't wait.
There's also project here, Denzel Kong, which I'm executively producing.
Yeah.
I have
Eish.
See, you're cooking, you're cooking.
had some songs. Would it be to tell you?
Brother,
Ni mbaya.
He's the next person sitting in this seat.
yeah. Brother, let me tell you, let me tell you, let me tell you, let me tell you.
Ay, yeah, ni mbaya. Ni mbaya.
Hapo kuna some bangers hapo hivyo. Na nimeproduce all the tracks hapo hivyo.
Ai.
So yeah.
Eh, noma.
Yeah. So
Na nilikuwa na watch video yako nashanga, na hii si ni nyumba yangu.
pole.
Unapenda hizo style.
Shanga ala.
Oh, ilikuwa mastingo upstairs.
Sikutaka KRA wapate credit. So sikuweka credit.
Crazy.
Oh, what the hell?
Sikutaka. But yeah. Shout out to Vlad, shout out to Vlad alinipatia. Hata kama ilikuwa very small cameo, the problem ni vile tuliingia kwa mlango. Ukiingia kwa Vlad kwa mlango tu hivi yani. Hey.
Actually sikujua mkishoot at all.
Ni juu vile ulitu welcome.
Nilione hapo tu kwa vida.
Tuliona meza kwanza ilikuwa na several several bottles.
Ah, sinajua hii nyumba.
Not just one. Not two.
Tukasahau hata kamera.
Several.
Crazy.
Besides Kong, hebu tuambie tu artist mmoja tu ama mtu mmoja tu unajua umecollaborate naye tunafaa kuwa excited about.
Kuna ngoma za Jovi Jova hapo
Hey.
Ooh, wait.
na Frank White.
Okay.
Yeah.
Hey, noma.
Hey, umeamua kukuki mwaka.
Yeah.
A man has been cooking.
Franco tu walai.
Bro, see, obviously kuna usual suspects akina 99er, Maura.
Very nice. Tumemiss huyo.
Au obviously wako in the, but yeah, kuna moja mbaya na Frank White, which is a dancehall song ndio nasema.
Okay.
Hey.
And then kuna moja na Jovi Jov, which is nika Jack drill kiplani. Like you know this drill which is like a bit new new kiasi. Yeah, so yeah.
Yeah.
Kuna na ziko ready.
All right.
So site it's just aligning, honestly.
Si pia sahii maisha yako imecut cost na producers. Naika unajiinvest in yourself.
Aulipi studio.
Yes,
Haulipi studio.
Fully.
Hakuna frustration.
brother. Kwanza
Unaamkanga unaenda kitchen la Romano, unapanda upstairs, bado una cook.
Tuna cook. Anaangusha muziki.
Come on.
El Shefe.
El Jefe.
naangusha tako and then uko juu naeka ngoma,
Unapewa tako.
Unaamsha tako.
naangusha ngoma za kuangusha tako.
Come on.
Na hizi vitu zote unafanya
Yeah.
Come on.
saa ngapi in a day? Like unapika saa ngapi, una produce, unaimba,
Wewe. Kuna 72 hours.
Bro, one thing actually I noticed, unaona ile msa akikwambianga that you actually have 24 hours in a day.
unapiga deliveries?
You actually have 24 hours in a day.
Yeah.
24, don't sleep on 24 hours in a day. Like hizo 24, aya, nikupate like a rundown of the day. So let's say itaanza at 6. Like hadi tenjangu sasa inaweza kupatia tu, iko na alarm ya 6. So 6 niamke, nisalimie Haile Selassie.
Ah, vile inafaa.
Hadi hapo hivyo, let's say like 7
Ai, unawasha wana.
Nice. Lazima uamke, umedi.
sina washa na reels. Sina washa na reels na Manchester kuwa number 3.
Mos mos.
Na highlights.
Unaweza pia zima hii mic.
That must be an Arsenal fan.
Must be.
Anyway, so until like 7, so that day si niko na deliveries. 7 until 8 nita make whatever is needed to be done for that delivery. So ni prep unga, kachumbari, whatever it is. And then at the same time nakoroga nini ya pancakes nini, because one thing na pia, so even coming back to Kenya, nili have to give myself like the honest review ya acha nirudi mtaani, like move back home, you get? Because aya, so this ita sound, let's say, controversial, but unajua hii ni Zoza. Anyway, aya, the difference na UG, unaonanga difference ya Asian families na African families.
Aye.
Asian families wanaweza kuwa wana grow however wana grow as high as they could, yeah, but the impact would be to grow the family, not grow yourself. Unaona?
Oh yeah.
Si we ujitoe uende uishi maisha ingine.
Uhustle.
And to be honest, nili have kukuwa honest with myself, nijiambie that's actually what you're doing instead of kukua hapa hivi mtaani, nikue niko kadi, nikue like nafanya, nikuwe napiga podcast na nyinyi, like the things that actually zinakufanya unakuwa meditative and that like unakuwa aware. Like nikiona, nikijua ati nimekuja podcast na nyinyi and then tumepiga story and stuff like that, like it will be a really good feeling compared to kama niko UG and then niwapigie video call na nimemaliza podcast.
Yeah.
Mm.
You get? So I had to be ilibidi nimejiambia tu, yeah, you know what, the best thing sa kufanya nini, go back to Kenya. And then going back to Kenya ni ile design ya nikajiambia the first step would be to, so in Muthoni ashai kuja penye nimeka studio sahii Kasa, like it's a large space. Like shout out to mzai wangu na mother, like bra, walitengeneza cage. And then the thing is everyone moved, so there's so much space huko hivyo yenye my dad anasemanga, hata si my dad anasemanga like asha convert into other things, you get? So nikamuuliza, "Hey, mi nataka kutumia hiyo place kama a recording place." Akaniambia, "We, haina shida, by the way, if that's what unataka kufanya, we fanya hiyo, 'cause unaweza kaa ukifanya something and then time yenye uta regret itakuwa time yenye una imagine uko na mtoi alafu unamwambia, 'Sasa unajuaje baba, nataka kuchase dream, mi nakwanga msanii.' Utasikia gugu gaga, mtu mjinga,
Gaga gaga fool.
gugu gaga fu." Yeah. You get? Like the person will not even care. So nikaona, let me take it, even that opportunity here, like, oh, hata sahii sina mtoi, nataka time yenye nitakuwa nimepata mtoi ikue walipata mzae wao already akihustle. Kwa hivyo kama maisha ni ngumu, walipata msanii, maisha ni ngumu, unaona?
Mm-hmm.
And that's reality yenyewe most, let's say in our generation, we don't want to tell ourselves in terms of ask yourself, your parent alikupata kama ameball?
Mm-mm.
The suffering that I've suffered.
What?
Most of us, shout out to my mom and my dad again,
Jesus.
Ameomoka njiani.
mi nimeona wakiomokea njiani, you get?
Yeah.
So ni ile design ya like even wao wenyewe wanakupatia the hard truths of like you're not there yet, but we endelea na like penda maisha yako and then continue with it as it is,
Just push. Yeah.
Yeah.
because sisi wametuprovidea the opportunity, so what are we to do with it? And then the other thing, it's not everyone who is as fortunate,
Yeah.
Sure.
you get? So nikasema tu, okay, sawa basi, so let me go back to Kenya. But now it's like the fears, anything that you want, man, iko always after what you fear.
So bado unapikia the same place yenye iko na studio?
Bra, yeah.
Ni keja bigi.
Ah.
Actually, ni keja bigi.
Sina kuja studio
Mnafaa muende. Ah, it's a vibe.
so yes, and then so mzee wangu anawanga very chill, so ni anawanga vibes, you get?
I love it. Ye bora ako kana karatish.
Walai.
Plus nine alimpromise shati, so najua atakuwa na hii episode.
Oh, walai. I will deliver.
Anyway, so yeah, I had to tell myself hivyo, nikarudi. Then after nirudi, Bruh,
Is it way better than you expected?
Whatever you want is whatever you're fearing.
It's beyond whatever you're fearing.
Kenya, like ukisha encounter what you're fearing, like the next thing after that, wa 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 wa
Absolutely. It's bliss.
Mwe.
wa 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 wa.
Absolutely. That is very true. That is very true.
Yeah, so yeah.
Tunakaa hapa tukiyap yap. Mko kadi by the way?
Hey,
Kwa sababu
Ah, always.
tunaweza angalia.
IEBC wameamua sasa wanapeleka watu wao training.
Man, niliona hiyo stuff jana.
Training kutoka last year. Mi by the way nikienda kuchukua kadi, nilikuwa tu naingia na mbio mbio kama umeenda. It didn't even take 10 minutes.
Hey,
Uliatendiwa na wase wangapi?
Yeah, last night it was really fast actually.
Why?
walai.
Nilichukulia Kiambu.
Kulikuwa na wase wangapi wa kuattend?
Offices zilikuwa kama tatu na kulikuwa na kila mtu kwa ofisi na kuna wengine wako nje wanakuuliza, "You okay? Do you need help? You need to enter there."
Oh.
Mimi niliongea na bosses. So in my head I'm like, sahii ndo mnapeleka watu training. So zile muona watu wanataka kukua kadi.
Is there like a deadline for it?
What are you doing?
Sorry for cutting you.
No, I don't know.
No, wana register, yeah, wana register till
I feel like it's before 2027.
Yes.
2027.
Yeah.
Yes.
Oh.
But the thing is, the catch was in the beginning it was seamless because they had assumed
Yeah.
It was. We were, yeah.
people were not coming. But now the state of the country is now shocking everybody.
Oh.
And you know Kenyans are last minuters. Even you guys, your wote.
Yeah, wase wameamua tu wa register once, like
Kama hii uni walienda Nithika.
Nilicheki what
Wakasema comrades.
okay, hey.
Tia na wakawalk away, mtu akiongea akiwaambia, you know, we have shortage of this, we have shortage of that. Mtu alisema tu comrades.
Wewe bonga solo wewe.
Kila mtu akatana akamwacha
niliona,
Hadi Kakamega kuna wase
akijiongelesha.
yeah.
waliingia wakaingia staff.
Walijitolea. Yeah.
Walijipiga mapicha actually.
Tu acha tufanye hii kazi.
Kuna labda akona iPad
Leta hiyo kitu hapa.
Ati ni kupiga picha tu na
anapiga.
It's not so difficult anyway.
kuandika wazi. I mean
Actually,
No.
exactly.
it's not actually
Plus you know actually hata hiyo voters card haihitajiki ukivote, unaendanga tu na ID.
Bora uko kwa system.
It's just for you to know where you're going to be, your polling
So
like a polling station.
station, your
yeah.
Yeah.
location, and everything.
Yes.
And if you want to switch it up in the nini, you can. But now I'm fearing people will be able to switch it up vile kunaenda sahi. Like mimi mwenye nilichukua kura tuseme back then, ama let's use Vlad as an example, akivote alikuwa anaishi Uganda, Kampala.
Wenda mzee.
Sasa sahi amekaribia wapi huku kwingine, akataka kumove polling stations.
No,
Yeah, you can move.
Atavotia the
Yeah.
me
same, sasa itakuwa easy ama itakuwa stressful?
I moved mine the first month vile nilifika, 'cause nilifika hivi alafu nikasikia ati watu wanaregister.
I feel
Ilikuwa vote ya diaspora.
Man, yangu ilionga pale hivyo Kampala Embassy.
We, kwani ulikuwa kwenye Vlad alikuwa anaishi?
For real?
Yeah, si ndio? 'Cause unajua as we used to go with permit ya job na ID or
kwa neighbors.
Oh.
Ah.
passport na permit.
All right.
So me, I used to use ID yangu for the permit. So I tunaenda pale hivyo unaandikishwa sha sha sha.
What are these excuses, man? This is incompetence because what is that?
Man.
Bruh.
What
It's not
Na vile
is what's up?
it's theft.
wako na budget ingine crazy for all this.
Ai ilishakuruo. Ilikuruo kitambo
Hata mi sahii
Iligulwa.
woi.
naweza pelekwa tukiwa sisi wanne hivi tunaweza trainiwa sahi and we'll do it with the people the next day.
Ilikuruo.
What are your excuses?
Yeah.
Actually, we are supposed to think about that actually. Tutafute tu wase au macelebs wenu waende waandikishe.
Zi unaweza apply hizo jobs, but sahii ni late.
Unapata Ambare ako hapo anaandikisha.
Unaweza, lakini
Hadi za kunini, za ku
Naweza ni bamba.
Apatiwe viti mbili kwanza.
count votes tunafaa kuwa hapo. IEBC tunaweza apply hizo jobs.
kuna hiyo hizo majobs. Yeah, kuna hizo majobs. Siti hawalipi that well, but
Oh, kuna wait, ni job za sahi ama ni job za hiyo time ya kuvote?
They actually walipa quite decent. Anasema hiyo time kutakuwa na hizo opportunities, but I think sahii washa recruit wase wa ku
Oh yeah.
mi ningeenda tu.
register.
But the question I would ask is, does it mean that tuki apply kukua our officials?
Okay.
Because me, I've done is officials. But as an official,
Oh, liko official
You can't
you never vote.
by the
vote. Yeah.
You can't vote.
Yeah, you don't vote, yeah.
Oh, okay.
Yeah, you can't vote.
You can't vote.
I didn't know.
Yeah, you can't vote. So me, that's the part yenye inanieka like half half. Not that nataka ati hiyo do tena, because hiyo do hiyo time 2017 yenyewe nayo iliniokolea vibaya sana.
Eh, wanalipanga poa actually.
Yeah.
Eh, walipanga poa
Si do baya.
Okay.
After one year.
sana, imagine.
Okay.
Zi wanalipanga, si tulipo
On the job.
Yeah.
on time, but mi nilifanya census.
Walai, mi kuna wase walikuwa na complain walilipwa life after 3 months ama 6.
No, yeah, election usually stays a bit.
Eh, uka.
You car a bit. But it usually comes and then ni like dofiti. But then again, tunajiuliza sasa this time me I'm going, this time I'm going for more of an agent.
Hauja vote.
Maraka, kama uko na agent hadi hapa hivi chini niambie.
By the way, nataka kuingia hiyo political party yake.
Mi nataka, 'cause you know agent ndo mwenye anakuanga hapo hivyo. So after the whole vote, yes, after the whole vote is done, wana count wakionyesha whatever whatever.
Yeah, hadi wakicount.
We need Gen Zs in that agency,
Yeah.
Yeah.
Exactly.
actually.
Actually wanafaa hadi wakuwe na body cam just for the exercise.
Yes.
Hata wapewe hizo mameta
Eh?
Yes.
Because what are they hiding?
glasses hata wakiweza.
Meta glass bas. Mrashi alikuja akatumia meta glasses vibaya. Let us use them well.
You all are using it.
Okay, Meta glasses would work.
You all are using it for
Pia body cam
Absolutely.
sijui.
Body cam,
Pia body cam.
Leo utanyongwa.
Atlanta, Georgia.
Eh.
utazimwa.
Atlanta, Georgia.
Utasikia sasa hivi hazikuwa ifika polling station.
It works, eh?
Tenda itachukuliwa milioni sijui bilioni ya body cams.
Ay, bana. Eh?
Alafu iende tu hivyo.
It was last seen swiped by a boda boda guy.
Brother, along my yaki.
Along Waiyaki Way.
Oi.
Hey, drag, wewe.
Hey, wazee, hey, 2027 watakiona though.
Yeah.
Lakini wanakuanga na like hadi wana transporting hizo vitu na helicopters kwenda like huko of the farthest places.
Yeah, man. Yeah.
Like they have a big budget for everything.
Like they usually have.
So mbona wasitumie hiyo do?
But how do they still sell?
You want tell me even if I was there
With all that budget?
Wewe ulisikia polling station ilikuwa hapo haikuwa?
unaofungulia ha, imagine ile Huduma Center sijui imefunguliwa kaunti gani hiyo, hata ina equipments, hata ina
Haina huduma.
It's no longer a center.
Haina huduma.
Bruh.
Ah, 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 ah.
It's Cocomelon.
Oh my days.
It's Cocomelon.
Oh, I swear shit. I swear to God.
It's bringing me to the situation that we've just seen recently about the 33 bodies that were found, 25 belonging to infants
Yeah, that's mad.
Damn.
and
25 being
Let me tell you.
7 adults, something like that.
infants. What?
What's going on? Because I'm tuko hadi Al Jazeera, my guys.
Me remember, me niliambiwa hiyo story and I remember seeing hiyo kitu kwa YouTube. Inakaa kama kitu yenye unaona kwa TMZ na vitu kaa hizo.
Manze.
Like inakaa kitu yenye unaona tu majuu.
Ina Mexico.
Like, Mexico, ina sijui what nini.
Sijui kitu kimehappen. He?
Like I mean at 33 and then ni adults exactly.
25 are infants.
Hata kama ni fuck them kids, haikuwa that serious.
25.
Hey.
Mi naona ile unajua hawa wase wanatumianga baby.
Hey.
They sacrifice babies and then they use sijui their what for aging shit.
Is it about organs?
It's opera shit, man.
What is this? What's going on?
Hey, na give Jeffrey Epstein mbaya.
It's opera. Organs. Organs za mtoto zinakupeleka wapi?
Manze.
Wow.
Like, what's happening? Alafu ni machokora waliitwa
Hey man.
Eh.
piga project usiku wa manane.
Bedhi ya chokora walisema hiyo job walipewa na makarao na wakasema hadi hizo walikam na majiki.
Na ma GK. Eh.
Wakirusha mamwili zimefungwa fungwa sijui aje.
But I don't know.
Bruv, me hiyo kitu ilinishtua.
I feel like that was an aftermath of the protests.
Kulikuwa na protest huko.
Hapana, Soni, this is
Plus
Mi naona they
something that happened recently.
watoi.
were just being thrown there. Like just ndio zitupwe
Plus watoi.
No, kuna kitu.
zipotee.
Watoi walikufa saa ngapi during
Nah, bruv, that was
Ile ya Mukuru wa Njenga, maybe
protest?
Si ile una shoot keja mtu yeye anapata nayo
useme ilikuwa hiyo.
I was actually telling Farid tukikam kulikuwa kumeshikwa na so many cases hadi za shule zinachomeka and then hawapati
labda or shit.
Watu hiyo
hata bodies.
Oh yeah, also yeah.
wamedisappear, hawapati bodies.
yeah.
Also, was it in Russia? Or what school was it?
I don't know, somewhere.
Some kids
A few years ago, like
Hey.
got lost.
maybe two something years ago,
And there were a lot
Yeah.
ya moto.
of kids.
A lot of kids. It doesn't make sense at all.
What are you guys doing with kids, ama? Ama hiyo ndo nyama tamu?
I mean, wacha
It's a weird world.
What?
nikwambie.
Tabu acha hiyo island bwana hatuendi.
No. Sielewi.
Hii hata si Epstein. This is beyond.
Hiyo island hatuendi.
Sometimes you even think, is this a distraction to something bigger? What are they? Are they closing our eyes by bringing such things? What's happening?
But me honestly,
I don't know. I don't know.
like there's, let me ask you, because there's been like stories we would find only in a movie coming out of Kenya.
Yeah.
Nini meth lab inapatikana Kenya aje?
Aje.
Aje. Tons.
Aje?
Tons
Kivipi?
of meth.
You all are using crack for real?
Mimi nakwambia silalo.
Who me?
It's not even a joke, guys.
I mean, if it's coming in tons, you're supposed in every five people, it's supposed to be one person using
Oh.
Bro,
meth. Do you have someone who uses meth?
I'm telling you.
Bro.
Nani anautumia hii kitu?
Hawa tuna export.
Mimi sasa sitoka kusikia Mandrax inaingia na inapitia pita tu, hata sijaijua venye inakaa.
Hata sijui Mandrax ni, but I'm sure iko.
Kukuwa isoma Mandrax?
Sinaikumbuka basi sijaisikia mtu anatumia Mandrax.
Ah. Mandrax was some drug we used to study in
It used
Sijaiona.
science in primary.
to be for sijui cows.
I don't know, there was
It
What?
Ama?
some shit too huko.
was a drug for cows?
Z.
It was not for human consumption.
It was not for human consumption, obviously.
What?
It was bad.
But one human decided,
Obvious,
Wait,
Let me
I can get
exactly.
try.
you actually know too much about Mandrax.
high on cow shit.
Sijaisikia msee anajua hiyo story.
Ama yeye ndo ako kwa hiyo.
Ebu Uganda, hebu tuambie, kunayo.
Kuna kitu unajua utushow?
Hey, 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 hey.
Ile series ya Crystal Meth inaitangwa?
Ushaona
Nini hiyo?
Ile series ya Crystal Meth.
Breaking Bad.
Breaking Bad.
Ndio hiyo sasa.
Breaking Bad?
Bas.
Nimeona ya kutosha though.
Mimi nimepata mamangu akiwatch Breaking Bad na shanga, buda. Hizi ni nini una watch? Ananiambia, hey, I just watch it. It's fun. I'm like, girl, you need to chill. She watches it. Like, she's interested. She's like, people are
Sasa mbona hutaki ya
Ako season.
cooking drugs.
watch?
People are cooking drugs in the house. Nilipata sijui ako season 2 ama ni 3.
Mbona hutaki ya watch though?
It's interesting, honestly.
Amesonga.
I'm like, wezeeka bana, wezeeka watch Showmax.
As in the things you can find your parent watching unashangaa.
Unafanya nini huko?
Ayo, unadai ya watch Inooro.
Bana.
Anaitangwa nini?
Mashangi.
I watch Agan Toto and stuff like that.
Hey, like, ako, like, hey, bro.
Breaking Bad. Labda hata kufungua kake.
Sasa unajua nilimuuliza like, hey, you see, nilimuuliza after I retire kama Anaweza fungua kliniki yake.
Na amesomea.
Mimi siwezi fanya mambo ya madawa tena. I'm like, hey, calm down. I just, yeah, hey, nini, nini.
Yeah, no.
She's like, I would never go back to the hospital industry again.
Opla.
It's crazy.
I want to farm. I want to rest. I don't want shit to do with that.
Ah, unaona at least akifungua hiyo
But
She's like, I'm done with that.
vitu ameona pia hosi ni crazy.
akifungua hiyo ingine atakuwa na famu.
Hata yeye by the way, hata vitu zenye zinaripotiwa siku hizi, bro, mi hata si hata pia kwa ndoa si kuzuri.
Nasema hivyo na chali yako ako hapa.
Sio hivyo. Kule kwa ndoa pia kuna mambo. Unajua, you guys were being told on paper by your parents ndoa si rahisi.
Ana
And you thought it was a fucking joke.
Hey, mi sikuambiwa, nilijionea.
Oh, uli learn through experience.
7D. Wewe.
Now if you learn through experience, it's even worse than not knowing what's going on behind the scenes.
27 years of experience.
Mwanzoni hata usiseme sana. Unajua wako usime.
Eh, usivent sana.
Si wanajua walifumble, kwani ni mimi?
Sio mistake yako, by the way.
Mi nilitokea tu kwa maisha imefumbliwa.
This
Bedhe Roman, ushaioga na exfoliating gloves?
Exfoliating.
shower gloves, bro.
De Gea niko nayo.
Hey, see?
Yeah.
Si ndio zile glove ya De Gea ya goalkeeper?
Za kuvaa, eh. Zile za kufanya hivi so.
Unaoga nazo?
Eh?
Eh.
So ukidai kusugua kaa haga hivi unadoaje?
Pat them shit.
Unaingia.
Listen.
Get in there.
Listen. TMI, TMI.
Ama ukiosha nini si unanyonga?
So what was she haga?
Listen.
Zisi natumia ile cloth kama kagunia, but
What did you just say?
Kagunia.
like ukiosha nini si utakuwa hivi.
Did you Amesema tu ukiosha nini unanyonga.
Ati? Hey, hey, mpenzi mtazamaji, ile disclaimer iko wapi?
Mimi nakushow Vlad
Wapi ile disclaimer fulani?
Zi
atoe shades muone kwa nini anaongea hivyo.
Where is the hell?
nimefind hiyo story so disturbing 'cause like mi nimezoea kuoga na kagunia, eh.
Kutumia glove.
Kale kagunia kale kanafika hadi huku.
Kaglove ndo fiti mti yangu.
Yeah.
Kaglove kako.
Glove ni kinda sus 'cause unajidara.
Bro, si ni kama face
Si ni mwili yako.
Gets the work done.
towel.
Okay, ukijipaka mafuta unajifanyangaje?
Thank you. So pia hapo unafanyanga.
Unafanyanga hivi.
So
Like,
si pia don't you massage the process as you're going on?
How do you do it? See, you do this, and then in between the chicks, you like,
brother, kwanza hapo, kwanza kujipaka mafuta is the most sus, brother.
Actually, mi avoid kujipaka mafuta ni venye tu saa ingine nakuja pod, so inabidi.
Aki Vlad.
Unajua ndio uzuri. Mi hoja mimi sisema vitu zingine. Mi niko single bado. Wewe unajua uko na mtu wa user unasema unaweza expose some things.
Mi semanga ni vizuri watu walioa, eh.
anamwelewa.
Nakuelewa. It's okay. I'm happy for you, bro.
Since
Ay, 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 okay.
Eh, lakini yo
umesema hivyo, it's even bringing me to the topic of are men today princesses?
Guy, I'm telling you, some men, some
Let's go, bro. Date cancelled because I asked her to pay for my haircut and outfit and to send a ride to my place to take me to the location, but she declined. Biggest red flag I've ever seen, and I dodged a bullet.
Hey, avoid broke girls, ala.
Kwanza ukikatia demu unafaa kuchunguza hadi kaa kuna inheritance.
Hey, kwanza babake ni nani? Unaona?
Na kama ana baba.
'Cause sikia, I have a seed.
Kwanza ni red flag. Mi siwezi date demana baba.
Oh, na wewe una.
na wewe una.
You see, but like, yeah, if you think about it,
Oh, there has to be a guka on one side.
There has to be one daddy in the family.
Wrong, wrong plus wrong don't make a right.
yeah.
Yeah.
Hey, yes.
Yeah, are men becoming princesses?
Hey.
Sonny, do you think so?
There are. These niggas are bitches.
Yeah. And they said it in Boondocks.
Oh my God.
Niggas are becoming bitches.
Mi babako akuwe na pesa,
Because
Nini nafanya?
nataka seed money.
ebu kwanza, ebu mi hata
Niko na investments, niko na ideas.
Mademu sema hivyo tukireturn ile energy mnatupea.
sisi tuko na ideas, unadhani forehead yote inaenda? Ideas, full of ideas, my friend.
In what? In which?
Tukireturn ile energy mnatupeanga ndio mnasemanga tuko we are bitches. But
Okay.
Hey, by the way.
But mbona una receive wait, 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 wait.
Oh. Sijaipewa hiyo energy.
I have a question. Men are said to be logical. True or false?
Yeah.
From the men, true or false?
Nani, ni sisi tunataka?
Men are logical, true or false?
Kwani nyinyi ma they them.
mostly, tuseme mostly.
Sometimes when I feel like
Okay.
It's not a fact.
Okay, just ebu land, ebu land.
when I'm in my luteal phase.
Aha.
Okay, between a man and a woman, who's more logical?
Okay.
Okay, yes, aman. Yeah.
Yeah.
Then why the fuck would you get into an emotional person's nini?
Brain.
The babe is emotional. Allow her to be emotional. Wewe unataka kuingia kwa emotional mkwe two bitches in one relationship. How?
Hapana.
Au unanyesha?
Hapana.
Shida inakuanga
Eh, je, umwanyesha?
Hapana.
Kuna matime hunyesha though.
Tusikie ni aje?
Bruh.
'Cause hiyo ni kama kujishukia.
kwa emotional like kwangi shida.
Shida ni?
Shida inakuanga inakujanga na some form of manipulation.
Okay. Okay.
Those are two things though.
Spit that shit,
Ebu
Those
spit that shit.
expound.
Let him cook, let him cook,
are two things.
Let him cook. I want to hear something.
let him cook, let him cook.
Actually saa ingine unaweza pata dem analia but unashanga ai, analia juu ya hii kweli ama kuna kitu ingine anataka.
I don't conform to your tears.
Yeah, anakwanga like kuna ama hata akijijamisha anakwanga kijam ndio kitu ingine happen.
Hakunanga end goal.
Si ati ni manipulation sometimes.
Oh, Buddha.
I feel like sometimes the girls are holding on too much that it comes in a way of maybe you're crying.
Ati sometimes, every fucking time.
Because you're a woman, you're supposed to act strong in front of everyone.
But it's the moment you choose ku emotional.
Ku make it, yes.
Okay, sasa,
We don't, no.
Like making it into a weapon.
let's fight.
This is something you guys don't understand.
Like that's the problem.
We don't choose to become emotional. This is shit that happens.
We are bound to be emotional.
I also can't, mimi hata leo naweza amka nimejam na sijui nimejam kwa nini.
Same girls wanakuanga so gangster.
It's, yeah.
Hata mi najiita mkutano nishangae. What the fuck is going wrong?
Najiuliza rada yangu. Yeah.
I don't know. My body is just like that. That's how we work.
We have 2 weeks of being normal.
Sasa wewe utaamka umejamu uniharibie siku pia mimi jamu.
Sasa wewe ndo mlogical, so nunua flowers ni fry.
Uharibu siku kabisa.
Hata siku uniharibia wiki.
Nunua flowers nisikie poa. Nunua chocolate nipeleke out nisikie poa.
Nitafanya hivyo lakini
Shida ni the man today, mi na jam pia una jam.
Ai, ndauliza Vlad,
Mi nalia tunalia.
sasa
Who is going to help who?
ndauliza vile Vlad aliuliza ile time kabla hata apate mileage.
Msupa.
Eh?
Oh.
Ati mileage.
In Ruto's economy. Ai.
In Ruto's economy, what happens?
Ai. In Ruto's economy we have to be a bit more logical.
We really do try being logical.
As both nini. Because you see one thing as individuals.
As individuals, let alone the female men shit.
Let alone the female what, because us we will understand, sindio?
Yeah.
And usually utapata me, I'll give the leeway of the first, not even first, let's say even a week. We jam wiki. Lakini unaona kwa mwezi at least. Unaona hizo wiki tatu at least. Mi hata usinitolee stress. Ukiona punching bag ipige. Ukiona pale kikombe ipige teke. Lakini mimi
Oh, ndo sasa ndanga kaambia relatives kila kisichana ni kichizi.
mimi hata relatives hawatajua kitu inafanyika kwa nyumba yangu. But you see the other thing is
No, it should be like that. It should be like that, Roman. It should be
but
No.
like that.
no, Muthoni ameangalia.
I second that.
I think I agree.
But you see the thing, the thing also I have to also be logical with myself ni nilikuja kugundua juzi juzi. And I can truly say juzi juzi. Juzi juzi nime-explain your story ya I used to know before that you guys have 4 different weeks. Like your 4 weeks hazifananangi, si ndio? Sikujua that all the 4 weeks ziko na actual names and faces.
Hey, tell me about it.
The little face, the word face, the ovulation face, the word face.
Yes. You get? So, like, I will give leeway. But at the same time, you have to realize that.
It's not an excuse.
Exactly. Because when you dem, utaishi na hii forever.
It's not an excuse, it's a fucking reason.
Acha nikwambie. No, let me tell you, because one thing, Vlad akona shida ka boys. Na yeye most anaweza fanya ni kwanza hata akileta pale group chat, Kiragu kwanza atamdiss nayo.
Kweli.
Kiragu kwanza mwambie bitch liga.
Walai.
Unafanya nini?
Lakini unajua akifanya hivyo tunaendelea kuscroll tu, tumemzoea.
So it's I don't know. I think we need both genders to come chini, tukae chini to agree what is the new way.
Hatutawahi.
I think so.
Haitawahi happen.
Because acha nikwambie, like case point, you are having an issue with your partner. Sometimes you need that sit down to be like, what is
Yeah.
Yeah.
the way forward? Even with a parent, what is the way forward here?
I mean, everything needs a sit down.
So how are we going to do this?
Yeah, true.
Because unless you have that conversation, you will not move past it.
A conversation is everything, honestly.
But I'm not speaking like I'm an expert. I'm still the problem.
Hey, me, let me tell me,
Well, at least amejisema.
bruh, me, I can't be fighting emotions. I can't be fighting inner things that I also do not know of. Because I'm also growing.
Yeah.
I keep finding out, by the way, you're going through this today.
Yeah. Yeah.
Kesho, by the way, there's also this.
Nisome a few tweets za hiyo nini thread.
Bruh, alafu bado kuja uni stress.
Yeah.
You as a man, just carry, just carry, man.
Alafu, unaona vile Vlad amesema yeye hawezi date msichana mwenye hana baba.
Just carry.
Niseme tu ukweli, ningekuwa mwanaume, ningekuwa nayo standards.
Wacha nisiseme, wacha nisiseme nisi jinx.
Mi singe date dem hana baba. Sisemi na ubaya, nasema kwa sababu mimi nimeabandoniwa na parent early. So I know there is some fucked up shit that I go through a lot.
Yes.
But that's being a human being.
That also gets and like inatokeanga kwa relationships, or inatokeanga kwa friendship, inatokeanga
Yeah.
Yeah.
Now, that is where you come.
inajirevealingi pole pole. So mimi sitaki pia mimi
Hata na mtoto wako wa duka.
That is where you come and say, that is where you come and say, you can't date someone who has not worked on themselves.
hadi makanga anakula jab for nothing.
Oh yeah. Oh yeah.
Usiseme mtu hana baba.
Ah, pia wa baba sitaki.
Mtu haja work on themselves ni kitu different. Kwa sababu kila kitu itakuwa wewe.
Taka chali yako na mama na baba.
Kila kitu itakuwa wewe.
Yeah, but that's a good point.
Juu yeye haezi jinini.
True.
Yeye haezi jiangalia yeye mwenyewe.
Haezi yeah.
Mimi nasema tu siwezi date Vlad.
Yeah.
Sasa in the case point ningekuwa cha dem na date Vlad.
What?
Aje sasa yeye.
Hata mimi kama rafiki yake na agree.
Hata chali hana baba.
Hata mimi na agree.
Ah, sitaki huyo.
Ati, hebu land.
Hata chali.
But amegrow, but amegrow, amegrow.
Ati hata chali?
Hata chali akona, tuseme both parents. Bado kuna ufala tu fulani.
Yeah, it can be.
Kuna ufala
Eh, anaweza kuwa nao.
Yeah, true.
fulani lazima a grow out of. Ndo akue a transition from being a boy to a man,
Yeah.
Kuna
Yeah.
as I can say.
thread yenye Vlad anafaa kutuunleashia on.
Yeah.
Cha tuisikie.
Let's listen.
So umse anaitwa Sir Dixon alisema, on my birthday my girlfriend didn't plan anything because she was broke. So I took my guys out to have the time of my life. Her brokenness will not stop me from enjoying my birthday.
And that is okay.
Crock it. Crock
Let me
Really?
it.
say. I mean, it depends on how you look at it.
Crock it. Crock it.
What
I'm not even fighting
it
It's okay, it's okay.
it.
depends on how you look at it.
Yeah.
But hiyo ni fine. That's okay. But pia dem yake kufanya hivyo, ikuwe tu chonjo.
To maintain the same
Yeah.
Akienda akwe kwa
energy.
Yeah, true.
benzo,
Hey!
So yeah.
aende ako na ruru,
Excuse me, white woman, shake my hand.
Tit.
ikuwe the same thing.
Yeah, tit for tit.
Maintain the same energy.
Please. Usianze kujamjam ati mimi unapeleka unafanya buda au kuwa na do tatu
Ati nimeflyiwa out, nimepelekwa sijui.
Yeah, so true.
do.
Sawa, hata hii inaenda at that point, so.
Na kiasi tu, the worst thing ni ati hiyo itauma even worse.
Hey!
'Cause itakuwa pale kwa highlights.
Range Rover nini nini.
Eh? Na yani wewe kwanza
Kwani mmekuwa bad boy Owen?
What?
itamakiwa, imakiwe kwanza pale hivyo Dubai, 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 Dubai Mall, Dubai wapi, Dubai Airport, highlights
Ako ipiniwe TikTok.
Na ike ngoma yako kama
zimefuata. Na yeah, ako na stingo Dubai.
Mana tuko on.
Ah,
Kwanza smooth operator.
Napenda hiyo stingo stingo.
ah, machozi mtu wangu.
Sikia, ati I know one guy with 476 body counts with 79 abortions. He got married to a billionaire virgin that took him to America.
Oh, hell no.
This type of men marry the best women. Even ndio mademu ongea.
Wait. Eh?
Wait, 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 sema
A nigga.
So
again.
Come again, come again, come again.
the point is niggas tweeting like madem.
A nigga.
Oh.
Oh.
But damn.
Nimeona hiyo thread.
Yeah.
79 abortions is wild.
Nimeona hiyo thread.
Hiyo hata si double homicide ama triple homicide. God damn.
You're a
Hiyo ni
This babe
murderer.
mass murder.
You where no mass grave?
what?
Hiyo maybe hata ni wake.
Shit.
Hiyo hata ila watu wazima.
Ati this babe told me my shoes were nice and I told her a female friend got them for me. And she said okay, instead of take them off, I'll get you better ones.
Hey.
Women who put effort should find me, please. I'm tired of these brokies.
Kwenda.
Hey, mark territory yako.
Hata utanunulia, nitakununulia ngoma.
Now,
Bra.
niko na swali.
It is.
Bebe. Between a man and a woman, who should receive more gifts? Or, oh, yeah, just like that.
Wait, si gifting ni love language.
Answer.
So kama mna share the love language, una have compensate na what you can do.
Kama si love language kwako, to.
Maybe if you are acts of service,
Unampea tu head proper.
Aya, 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 aya,
acts of service, maybe, I don't know.
Si ni hiyo act of service.
aya. Nice, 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 nice,
Head in account, head is accepted.
Yeah.
nice. Nice.
You just give good head. That is all you can offer.
Head is accepted.
Sikia, sikia, unpopular opinion, si ndio? Unpopular opinion. Haufai kukuwa love language yenye hauwezi ongea.
Hapana.
Eh, hawezi kuwa una receive
Oh, well.
You can't be msee mwenye ana receiving gifts na upatianangi gifts.
gifts tu.
Ukweli.
Let me ask, kwani love language, kwani language ni nini? Si ni kama msee mwenye anasemanga ati nasikianga tu Kikuyu lakini siwezi ongea.
Eh.
Ukienda ushago, akienda then hauwezi ongea na watu wa ushago.
Si labda yeye anasikianga tu gifts lakini hawezi peana.
So kawe,
Wengine watu wa ushago.
Dado piki ligio chali.
thank you.
Labda bedhe viatu zake anavanga viatu za 50 bands. Utatoa wapi 50 bands ununue?
Me just believe kama kuna love language uko unaiongea, ikwe like let
Simdate. Simdate.
Akai tu huko. Na yeye ndo amekukujia.
it be your language.
Uso utakata.
Hai. Kuja ulivyo.
Vile ulivyo.
Kuja hivyo.
Nitakugift viatu zako.
Kimorio, Kimorio.
Hapa kuna quote ilinishtua.
Mtu wangu.
Sijui ka Roman ata agree. Broke girls cheat too. It's better to stay with the rich ones.
Ati broke?
Broke girls cheat too. It's better to stay with the rich ones.
So you'd rather be cheated on by a rich girl than a broke girl?
Everybody, not everybody cheats.
Sinyi mnasemanga hivyo?
Oh.
Aha!
Oh!
Thank you. Unaona, ndio maana sijaongea, nimenyamaza ajirealize.
Yeah.
You know,
Mnasemanga heri kulia kwa Range Rover.
Yeah.
Personally, I don't want to be with a cheater. Sitaki wote.
broke rich.
But would you choose that Range Rover usually?
No.
Kama ni a loyal man.
For disrespect, bro, uongo.
Aki, let me tell you, Vladinho.
Mnasema
Wacha nikwambie,
Disrespect inakujanga na loudness ingine haki.
guy.
Yeah. Na kwanza kama iko na do.
Kama ule msichana anapigangwa, ule msichana anashindanga ametupostia anapigwa na iPhone 17.
Ah, ule, eh.
Come on, dog.
Sasa
But I was thinking, you know,
oh damn.
Yeah, damn.
I don't want to go deep on that conversation because haujui kama kuna vitu anashikilia kwa grau.
very shallow, by the way.
Mimi sina hiyo, si
Anaweza kuwa yeye ndo
Nini
shughuli yangu.
breadwinner kwao.
Acha nikwambie shida ni
title deed.
Unajua pia maybe inakuwa fetish.
shida,
Inaweza kuwa ni fetish kama ya Vinde.
acha nikushow kitu nafaa kuunderstand
Ama ni Vindi ama ni nani?
Anaruka juu.
ni hakuna mtu amekataa hiyo. As in, if you've chosen that life, good for you, man.
Don't publicize it for us for
Don't tell us.
But yeah.
sympathy. Yeah. We chapwa tu behind the scenes.
We nyoroshwa tu kule wigi yako safi ya 50 500,000 ikuwe chonjo, man.
But mi ningekuwa nachapwa hivyo na huo mwanaume lazima angekuwa ameinvest in me in some way that the escape plan inamalizana tu hapa in like lazima kuwe na escape plan, because we kama unakaa chini tu kupatiwa small pleasures just for that,
Juu sijui unataka tufanye. Guy. Umepanga unapigwa mara tano.
But kama now introspectively thinking, kama ni mwenye mnasema, simshaimwona ndani ya ndae fulani na maganji zingine mingi.
where is your brain? But siwezi kubali, I don't advocate for beating. Ni huyo.
Mwecheche.
Karibu nimwambie kepake ndani hiyo gari.
Bruh, as in kila mtu ana choose maisha yake, but sasa usikuje uchoose maisha yako kule
Money mula.
Yeah, it's a matter of choice.
consequences, ukuje utuambie sasa consequences.
Yeah.
Juu sasa mi sijui nataka tufanye.
But consequence of the internet though.
Si ni hiyo venye vile amesema, si heri uchapwe na mwenye ako na pesa kuliko kuchapwa na broke man.
We chapwa tu.
Si mimi nimesema.
Nasema hiyo thread, sorry.
Hiyo tweet is
Hiyo tweet. Si ni hivyo?
No, ni hiyo tweet ni ilikuwa trend ya like tweet ati men tweet like girls.
But it's the truth.
like girls.
There's some truth in it.
It is.
It has. It has.
I mean,
There's some truth in it.
It has. It has.
But
Every good joke has some truth in it.
both ways work. Kama utaki, oh, everyone cheats. If you don't want a broke cheat, date a rich cheat.
what do you mean everyone cheats? What do you mean everyone cheats?
Hey.
Hey, umeguza watu.
Them, not us, them.
Umewaguza roho.
Nilikuwa nafikiria madem huwa cheat.
Hey, wewe.
Eh? We don't cheat.
Na black men don't cheat also.
We don't.
The ones wearing black or black niggas?
African man.
You're even worse because
Anyway, kuna
They don't cheat. They just marry multiples.
yeah.
sivyo ndio maguka wetu walikuwa wanafanya.
Yeah.
Eh, follow Guka, bro.
Where hata huwezi.
It's our culture.
Utaenda jehanamu.
I'm telling you, funny, this is small talk. This man cannot handle more than like one woman. The stress amekupatia is enough.
To be honest,
Juu mnatukulanga kichwa.
yes.
Umeshakula kichwa na msichana mmoja, unataka kuongezea wa pili.
To be honest, yes.
Hata nywele itasimama, achape.
Kuna wana ushaiona mwanaume ako na kiara?
Ai.
Huyo amekulwa kichwa mbaya.
Sasa mbona unataja Jonito?
Sasa kiara imetokea.
What?
Oh, sasa Murigi amedu.
Aya.
Hey.
Wa.
Na unajua wanaongana chama na group chat wanaambiananga.
Ui. Tebu tukuje tuongelele.
Eh? Alafu waongeze Tonio Gibbs hapo wamwambie.
Ah.
Anyway, jokes, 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 jokes.
Wa.
Ni guest.
Gibbs ni guest.
We do not.
Wewe.
As we love you, you're fine.
The shows on
Mi hata sijai kuangalia kipara.
the shows on this podcast.
Anakuwa na kipara, by the way.
Anakuwa amevaa beanie.
The shows on this podcast.
Nakuwa nimemwona tu na beanie every time.
Yeah.
Byron, even you.
Naona. Msanii hajaongea.
Oh, lakini ule achana na yeye, ule tumweke ni tu kando. Ule, hiyo ni special case.
Roman, don't let your girlfriend stop you from meeting your wife.
Yeah, niambie.
Don't let your boyfriend stop you from meeting your rich husband.
Absolutely. Absolutely.
Okay,
I'm sorry.
mixed what? Mixed opinions when it comes to that. Because man, saa zingine rather the devil you know alai.
Ni mbaya.
Than the angel you don't
Si saa zingine every time.
Juu hata nikwambia huku nje yenyewe soko ni chafu, soko ni marigiti.
Siwezi jua.
So
No, hiyo?
na hizo timba ulienda wapi?
Soko mjinga.
Pole bro, nilikuwa nimekuata.
Aliendea Giko.
But yes, ndo nasema like but nayo saa zingine unaonanga pesa yenyewe, pesa ina nini? Pesa inafanyanga unapata the wife that you want.
Really?
Yeah, sometimes you can be in not the right circles.
Actually.
Yeah.
You get? Sometimes you can be not in the right circles. Hiyo ya devil, nimeanza na the rather you the devil you know, because most people I know wako already in relationship. So ndawaanzia na hiyo. Niwaambie na rather the devil you know.
Nikakosho nimewapatia walalie.
Aya, sawa, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu.
As a single man, I'm assuming you're a single man.
Ah, watu wangu, hata nikuambie market.
Soko iko aje?
Yani, the fishes in the sea ni mingi.
Ni mingi na ni chafu ama ni clean?
Ni mingi na lazima ukuwe very careful.
Ni omena.
Na utread carefully.
Tread carefully, ni mingi.
Hey, Kirago ameseka niko
Ni mingi zinakaa vizuri. Kiragu ukipata kiragu followed kwanza achana nayo.
What? Well,
Bedhe mse anakuwa amefollow buddies ka wote.
Ukipata kiragu followed.
aki si anakuanga amefollow. Akiwa wasichana wanamfollowingi. Mimi naweza waambia a couple of girls On my page,
Either way.
Na ile siku Kiragu.
who asked for Kiragu?
I man's a sexy youth.
Bro, who is this? Who's this?
Afanye nini sasa?
Give me his connect. Is this single?
Follow.
I'm like, hey bro, just leave my small brother alone.
Ujamaa ana aura farm sana.
Ako na mtu wake apparently.
Aki wachaneni na uchali yake apumue.
Unakumbuka ile siku tukiwa tunachila alafu
Ako na mtu.
Kijana ni John on the
If you're not rich, don't come near him.
ule dem fulani anaambia Kiragu ati atoe shati aone tattoo.
Eh.
Na jamaa ako na audacity ya kutoa mbele yetu.
Hiyo mpaka mamba ameitikia hiyo
Hata nilisahau.
Aona farm.
mpaka mamba
Aya.
Buda unanga heshima.
ameitikia na nguvu hivyo.
Nilisahau kwanza vile hiyo mgongo inakaa vizuri.
Hebu tukuje tuonyeshe. Ah, wacha tuone.
Ah.
Ah, la, hiyo tattoo ni kali.
Oh.
Wa. Hata mimi siwezi
Oh, mtu wake amemkataza.
Mse ana aura farm.
Uzuri watu wako na tattoo wingi mbinguni.
We, mi tafuatana na chali yangu kwenye
Uzuri
Watu watatu
ataenda.
watu wanaingia mbinguni sisi Pastor Nganga, watu tu hatuna tattoo.
hawaendi mbinguni.
Vlad Lola, watu hatuna tattoo.
Eh.
Umesema
Unaona?
Kweli kweli.
Vlad anaenda Vlad aende tu binguni, anafaa tu akae tu binguni.
Na deserve.
Eh.
Lakini hapo story ya kunywa maziwa.
Anafaa kuwa huyo mse wa kuingiza watu mbinguni ama hell.
Story ya kunywa maziwa daily sasa sana.
Oh, hapo katikati.
Anafaa
Aleta lemon and ginger.
Asi atuingii mahali basi. Go back to earth and do the shit you were doing back then.
Walisema kutakuwa na wine.
Bro, unatuuliza.
Honey tu na milk, man.
Lesson ni angel.
Ze, I think kulikuwa na wine.
Honey and milk, my brother.
Milk and honey.
Na watu lactose intolerant?
Utalewa na maziwa.
Unless wakitupatia honey tutengeneze moratina kama Ratish Rain.
Ah.
Unaweza tengeneza honey na
For your best moratina.
You know, you've said that.
you can use milk ama just honey.
Honey, no.
Vlad.
Vlad bana.
Milk, no, of course.
Hii uko kadi.
Milk, how?
Sasa sijui
Tunaweza revoke Kikuyu kadi yako mtu wangu.
Wenda ulale sasa.
Akisema tu ukweli.
Uko kadi lakini
pombe ya maziwa inaweza dai. Si ni kama Baileys.
Cheki, maziwa ikifermentiwa inakuwa cheese. I think you have enough.
Kwani Baileys Amarula eh.
Say cheese.
Amarula is a fruit, bro.
Enyewe umesoma.
Niko knowledge, niko na knowledge.
Sisoni anatuuliza tunaweka keki.
Kwani hamkuwa kini kwa darasa?
Sisoni anauliza ati Sisoni anauliza tunaweka keki kwa salad.
Ah, so ni 9 hizi hazijafika Juja.
Eh, unajua nashanga hai.
Croutons.
Sasa mbona niweke mkate kwa salad?
Inakuanga. Okay, ukienda restaurant uchukue soup, utaletewa accompaniment ya.
Eh, kama nakula soup, kama na salad.
Let me tell you, you need to eat that Caesar salad. You'll never look back on another salad.
See, the salad has bread in it.
Utakaa hapa nikae hapo juu unaniaibisha.
Akini tamu.
It was amazing.
Inakuanga hiyo croutons, cherry tomatoes, kuna sauces zimewekwa, kuna kuku, kuna lettuce, kuna wengine wanaekanga olives but zinaonjanga vile zinajisikia.
Like how Caesar salad.
Zi Caesar vifiti like
Sikuwa nimeshikana joke before.
Mi sijaiteki za salad iko na bread.
bam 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 bam. Inakuanga.
Inakuwa like.
Kwani nimekuwa nikikula nini?
And then the crunchy bread inaendanga vizuri kwanza kwa sababu ya the sauce yenye iko na
Depends. The crunchiness, ina balance
Yeah.
ina balance vizuri.
everything out.
Hai.
Toka Juja.
Si
Oh, acha nikwambie.
Karibia Nairobi.
tukule mkate na supu
Karibia karibia huku,
Karibia
tafadhali.
karibia karibia customer huku.
Nairobi, si kubaya.
Ai, huko tunakula salad mzuri.
Kwani
Nyi
Hatuweki mkate kwa salad.
Kwani ule kijana akupeleki
uko kwenyu,
Si ukule sandwich.
fine dining?
ule kijana wetu?
Akupeleki fine
Si
Kwani ule kijana
dining?
ukule sandwich.
wetu? Kwani ule kijana wetu?
uko Juja coleslaw imefika.
We, tiga wana man.
Hey, hey.
Wako Juja na njaa.
Surely. Huko ndio coleslaw zinatoka. Siko ndo tunalima.
Mnaongelelea hapo Juja coleslaw sijui nini na Kenya sahii na about the imports of phones without USB type C. So kusema mimi in short 2026 hii tenje inazimwa.
Na watu wa iPhone, oh, ah, watu wa iPhone wako sawa wao.
Kuna C2C.
iPhone mpya.
Ah, nyuma.
iPhone za zetu.
Oi.
iPhone hizo zingine wale zinafungwa.
Wait, yako izimwi?
Yangu si type C.
Ai. Ni type C period.
Na vile wale ilikuwa kanitoa banta moja hatari.
Oh, wait, it's all phones.
Yaani
Yeah.
Oh, it's not this type B only Android.
Type C. The only phones that will be imported or exported.
Damn.
What? What? Something like that.
But hakuna venye wanaweza nini.
Type C's. But how it makes sense.
It makes sense.
Kwani karao atakuja kutu, hebu nione simu.
Kijana uko na bangi, wachana na hiyo. Hii type C inafanya nini?
Simu.
Ni kama ile time ulikuwa unashikwa juu ya mask alafu aja kusearch uko na ngoi.
Imagine.
Bra, COVID ilikuwa yenyewe.
Imagine ndo unaenda kuchoma hata ushikiwi hiyo ni jua tu una mask.
Wow.
Bro.
COVID, but that was crazy.
Niliambiwa hadi kuna time walikuwa shika wasi wanatembea na earphones tao.
Na earphone.
Yeah.
Which is mad.
Jinaingia COVID ingia kwa masikio.
Si ati time ya COVID.
Shout out to our boy Enoch.
Oh.
Enoch aishaishi kwa ujua alikuwa na earphones karibu na railway.
What?
See anything can happen.
Yeah.
Hautasikia ikikuja.
Anaambia kijana unafanya nini na earphones kwa nini? Exactly. Aliuliza macho, even the sound. Rail utasikia train coming honestly.
Now I'm just thinking like a cop.
Is that a law ama ni kitu karao hujiundia?
Ni anajiundia.
I on the
No,
Hiyo ni
spot shit.
actually walisema ati there's actual ati a law on railway.
mkorogo.
Anyways, someone in the comments
Article what?
Aye.
can correct, but walisema ati there's actually a law yenye haufai kuvaa earphones karibu na railway.
Then there should be a law that cars should not be passing near the Then what are you, why they're bothering with music in your ears?
Railway pekee.
Inaitwa railway crossing.
Wait, reli pekee?
No, magari zina na zisimami.
Reli pekee ama pia kwa nini, kwa barabara?
I've ever seen town not akishikwa, but ya town sidhani ni illegal. But at hiyo ya railway Enoch aliambiwa this is actually a law.
That's crazy.
Enoch was just a victim.
You know
Lakini Enoch amepitia.
Maana mse alikapitia.
Ay, manze.
Hadi akakimbizwa na msee ako na shonde.
What?
Ah, this nigga went through it.
Ati mse ako na shonde.
Bruh.
Like alikuwa dai kumsmia ama what?
Eh, anamwambia ampatie ruabe.
you're the shit, you're the shit, bro.
Na hiyo ruabe ndio fair.
You're the shit, bro.
So tembe ukinuka shonde.
Ai, alimpea.
Walai, guy.
Alikuwa amevaa all white.
Akio boys amekapitia.
Aya yeah.
Alitoka Siaka.
Ah.
Inabidi manze.
Alimpea hiyo ruabe kama ameishia.
Bro, heri
Shit, alikuwa amevaa white.
Alikuwa all white.
sasa utanegotiate aje na conduct na makanga ati unajua ni aje?
Na msa
Sina do, but
kwanza wa Kiambu.
But
nikifika na hii harufu yote naliona nayo nikifika.
Mamangu atakulipia stage.
nikikaa kwa cockpit,
Nikifika tu stage.
Bro, nishaitry hiyo shit.
I'll be the shit.
Siku ingine nimetoka kuibiwa alafu naambia dere like kwetu ni hapo kwa stage.
Ikakataa. Sinikumbushe.
Nataka kumwambia si uniweke tu hapo kwetu nikuchukulie
Please.
Wewe ni mwizi.
hiyo 100.
Alikubali.
Zi.
Wewe ni mwizi, eh.
Alikataa. Oi.
Kwanza ninaweza kusikiza. Kwanza
Walisema wamepigwa pigwa na kaaje
Haiwezi kusikiza.
nilikuwa nimejaa madamu na kamwizi.
hivyo zi.
Oh yeah.
Aki, oh, unasema hiyo siku, ile siku.
Oh wait, nile siku makamera zilikuwa zimeibiwa ama?
I remember.
Zi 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 zi.
Oh.
Siku tu fulani tu vitu zilienda tu south.
Siku fulani tulikuwa tumetoka baba dogo.
Ah, hiyo siku kwanza mimi na Sony tulianza na uswara kwa Uber.
Eh.
Tulianza tu vita kwa Uber. Hapo tu nilijua huyu siku lazima iende na wewe.
Ndio ile uliumwa kimeno.
Eh.
Hey.
Eh.
Eh, eh, eh.
Mimi nishaitry hiyo stuff na ikawak.
Kikaumana. Nini yo?
Uzuri ya mimi ni dem.
But unapenda kuumana wewe, ushainiuma.
Ah, ah, pole. Nimechange. Nasema nishaitry hiyo stuff ya. Kilikuwa kimeumana hiyo time nikachange. Kilikuwa kimeumana.
Unasema hiyo mwanya is for nothing.
Ay, ay, ay. Unajua chali yangu anaitanga nini?
Inafanya kazi.
Diastema.
Guy,
Ah, lakini si you're the goat.
Zima hii mic.
Dasema ni ya ng'ombe, you're the cow.
Oh, that's even worse. Ni ng'ombe.
Haina shida. Nilikuwa nikwambia nishaitry hiyo stuff ya. Nilikuwa na fare kidogo, then napanda gari wana hike.
that's bad.
Nikaongelesha tu Dona nikamshow cheki, mimi sina do enough saa hii, but nikifika hivi stage, aki kuna msee ananingoja atakuongezea hiyo do. Msee akaniangalia akaniambia, si unapandanga hii gari? Nikamwambia eh, akaniambia ingia.
Pia mi nishai try.
Kulipa
Ulikuwa umeorganize mtu kwa stage? Anji, oh, Masako.
mamangu, mam. Nimelemewa, sina fare, kuja tu hapa chini tu. Mamangu alikaa manze.
That's
Walai.
Akajenga huyo
interesting, honestly.
Mamangu angeniuliza ulikuwa unaenda bila pesa.
donda ganji. Alielewa tu.
Kuna beshte yangu alikuwa ni show, alichukua nduthi kutoka West hadi Juja, first of all.
Ni ile ai, kwani ni parcel?
Alafu sasa simu yake ikazima.
Oh.
So aliambia msee wa nduthi apande hadi kwa keja yake ndio acharge simu.
Alikubali?
Hadi alipiga story hadi msee wa nduthi akadishi.
To be fair, hata mi ishaini happen ya hivyo as well.
I said hata mimi ningemlisha.
That's a good person.
Hata mimi ningemlisha.
Usikii
But hana option, like asha kutoa tao.
ushafika sadu.
Ame akafika kwa anaweza bambika.
Mwambie tu ingia tu simu icharge.
Unaenda mi nilimpigisha moratina.
Anaingia. Si unasema?
Kasahau.
Sorry, wewe ni mkora wewe. Wewe ni typical Kikuyu woman.
Ah?
Wacha nikuambie kuna story fulani. Sasa kuna instance boys wangu
Unatumianga hizi vitu zetu za Wajackoyah.
Bas.
fulani. Tuko kwa keja tumechill.
Aha.
Akasema acha tumanishe drink kutoka Juja hadi mtaa. Chonjo. Atumanisha drink, drink kafika. Nikaambiaje huyu mse wa nduthi yako hapa nje. Akasema chonjo. So si mimi nikaendea drink. Nikiendea drink Ucheni alikuwa nyuma yangu kama na tumbler ya muratina. Akaenda akamwambia unakunywanga muratina? Akasema eh. Akamwambia hebu shika kwanza, piga hiyo glass. Akapiga hiyo glass. Akamwambia aya, hiyo ni chwani unanitolea.
Wa?
Damn.
Like usikika kwa hivyo.
That's a trap.
Bro, I was like, huh?
Mimi mtu wa nduthi.
Nilichukua tu buti nimeenda.
Mimi mtu wa nduthi nakataa. Ah, bana.
What sort of business is this we are doing?
What type of
What sort natapika hii pombe yako by the way.
Hold up, my brother.
Hebu chukua hii muratina yako.
Get out of here. Get out
It worked
No.
of here.
apparently. That
Oh, mtu anaweza kaa chini ashangae mbona tuna yap hivi.
Hata mimi naweza ingia box.
Oh, we are all friends.
chwani though. Chwani ni kipesa kidogo.
Mi utaniingiza huko kwako unilishe ndo nitoke niende.
Hey.
Itabidi tumekuwa mamorio.
But unatoka na pesa yako as well.
Huyo akupandisha beshte yake tu amempatia hadi food. Imagine mimi kama ningekuwa tu msee wa nduthi ningemfanya the same thing. Because mi saa zingine naweza boeka hivi nione nimepika chakula mingi nipeleke tu wochi. Aje?
I mean, kuna hizo
Yeah, shika shika dina.
Yeah.
instances.
Wochi ako like, wow, thank you.
Nimekumbuka nikifanya job ya census, sasa hapo usiku unapata wasee wakidishi. Unapata wengine kuna wengine hawezi kataa, msee anapika kinyama hapo. Sasa the next one alikuwa anapika fish. Nashangaa huko kwa tumbo yangu itaitana. Ng'ombe inapatana na samaki.
Ai. Hello mo.
I mean, if you're
Niliza na rada.
Una miss delicacy.
stranger danger though.
Ha?
Stranger danger though.
Stranger, hata nikwambia, stranger danger doesn't exist huko hivyo in terms of like mtaani.
We, usirap.
Plus hiyo ni hometown yangu, really.
Like casual jobs. Unaona kwanza mkipigana hizi wera zenye like, let's say mina, you see me na Newton Mutuma, shout out Newton Mutuma.
Shut up. But then nimekumiss, bro.
Mi na Newton tulipatana job ya cyber.
Tebu.
Tulipatana kwa job cyber tukiwa 2017, tukiwa youngins, tumemaliza high school. No, that time yeye alikuanga ame drop out of uni first, then alikuwa nafaa kurudi, na that time ame drop out at the same time na nani? Na Vlad.
Ah, sasa unge
Na hatukuwahi rudi.
Mulikuwa mmeambiana?
Tulikuwa turudi by the after one year.
The same school.
Auski ananiambia ati niko na mori yangu fulani, kwanza tunaweza fanya vida na yeye, anaitwa Vlad. Namuuliza, Vlad mmoja? Eh, Vlad ni mori wangu. So that's how ikakuwa, bro, tulikuwa na Newton kwa job ya cyber.
Hata mimi sikuwa najua mnajuana.
So mi naweza kuambia kwa hiyo job ya cyber, bro, some things don't even matter. Mi na Newton tulipatana the first day, tukakuwa mabeshe the first day juu ya hapa.
Ngoi.
Dhara, please.
Tara bro, hey, hey, hey.
No.
Let's be thara with this shit.
We know, we know. That's with that.
You said that.
No, the first day hata tulipatana, tulijua, tulikuwa mabeshe kwa sababu ya aliambiwa achukue so hapo hivyo aende kitu ya kudishi. So kila mtu hapo hivyo kwa job wanakunywa mayogurt. Ai, Newton aliona mtu wa kebab, akaniambia kuna mtu wa kebab. Nikamwambia hata usichukue hizo yogurt. Chukua tu kebab kuje nayo. So from there on, mimi na Newton tukajuanga tu like sometimes hizo casual jobs vile unasema ati sijui ati tumbo sijui tumbo itaitana at the end of the month. Unakula according to vile like life imepangwa.
But si kama mafundi wanaendanga kwa wasee wanapewa lunch. Tuseme unafanya job the whole day.
Wanapewa ama wananunua? Oh, kwa keja mse.
Eh.
Oh, of course. It's courtesy kumpea lunch, man.
Mmeongelelea fundi nikakumbuka juzi kuna hapo kwetu pia ni Kilimani. Hiyo mjengo isipoisha leo sitaisha lini?
Welcome to Kili.
Hiyo mjengo inanuliwa mbio. Unawashock. In this life, have money.
Inaweza leo.
Ask Vlad when he came there.
Unamkala zzz.
That mjengo was a floor.
Eh.
Right now I'm telling you it's floors. It goes daily. Msee ameanguka bana, amefaint kwa mjengo.
What?
Yeah. So
Alikuwa day off.
Foreman anaambia unalala kazini.
Ndio leave days. Unalala, unachukua lunch break.
Unalala kabla bebe ma.
Unajua unachukuliwa, unawekwa kando, unauliza nani alileta huyu? Na msirudishe huyu hapa tena, msilete kama huyu hapa tena.
Analala lala.
Huyo msee alianguka kwa mjengo.
Mmeleta watu wako na kifafa.
Ikawa alikuwa njaa manze, na hiyo ni asubuhi, ilikuwa around 10 a.m.
Walai.
Oi.
ama 11 a.m.
So nili
Like a serious faint.
Wait, did he like fall off ama ali
Yeah.
Damn.
faint too?
The bro fell to the fucking ground na ni kama aliangukia kitu juu ni kama mawe ili juu immediately Uber iliitwa kama ameingizwa kwa Uber kama ameenda. Na immediately vile Uber ilienda na kwambia mama wa chakula aliletwa hapo saa hiyo kila mtu alifinyishwa zake na akalishwa na mjengo ikaendelea. And it came to realize that even if you fucking die right now, life goes
Damn.
mjei inaendelea.
on.
Yeah, that's the worst thing. That's the worst thing.
Unawekwa kando, unaambiwa huyu amekuja kulala kazi na msilete kama huyu amekuja kulala kazi na kazi inaendelea bana. Unajua oh, maybe alienda kushofa kekelea
That's wow.
What?
simiti mbili tatu nne na hajakula breakfast
No, Kazimia, man.
Honestly, one thing
akaanguka.
That's crazy.
I've noticed is vile nasema tu, like life goes on, honestly.
Yeah.
Mimi na tulikuwa sherehe fulani mse, like out of no, okay, not out of nowhere. Like mse aligongwa hit out of somewhere, obviously.
Out of somewhere.
Aligongwa hit and run, si ndio?
Oh.
But alikuwa sawa. Juu watu wamesikia mse ako sawa, sherehe iliendelea hiyo siku. But then unajua the guy wasn't really like okay, eh.
Okay.
Internals.
And then the thing is like, yes, okay, he passed, and then akadini, bro, like 2 days later, 2 days later, wasa wana post picha za hiyo event.
Look.
Mad.
Sasa tulikuwa rorashio mi okay, let me not say wase tu, sisi tulikuwa tuna post picha za hizo event.
CCU included.
Hata mi nilikuwa na post mapicha zangu na vitu. Uliona pale nilikuwa nimeran kitenge moja serious, mtu wangu.
Au ulikuwa umeng'ara. Ai ai ai, wacha tu.
That's why unachiki
Like sad point is life does fucking move on.
Shit.
life moves on, honestly. That's the worst part.
That's crazy.
You get
Bishta yangu ali
Say maybe hata kuna watu walichapa double shift wakalipwa pesa yako.
bas.
damn.
Kuna mtu ameingizwa ndani ya job yako.
Painful truth.
Foreman maybe alikalia pia do yako.
Kwanza
Anasema tu bishta yangu siku ingine amethrow bash, alafu sijui nini iliendelea akashikwa hapo chini na karao.
Mwenye amethrow bash.
Si tulipiga sherehe hadi asubuhi ndio tukamwendea.
Guy.
Guy, na mko kwake.
That sounds so familiar.
So evil, bro.
Hiyo haijafanyika mara moja.
Sasa tungedu huwezi toa msee ndani usiku.
I'm telling you.
You have to wait till morning. Zio tuliambiwa tu. Okay, hatukutry.
Na vile ati Vlad aingie.
Hata nitaje location? Is it one the same location tunajua?
Kabete.
Oh, hapana. Then kuna ingine ya Rongai pia the same.
Oh, pia Rongai ili happen eh.
Yeah. Wasa wanashikwa wanaenda police station, nyinyi mnapiga sherehe, mnamaliza sherehe.
Yaani
The next asubuhi wanakuja.
mimi nakumbuka ile time yenye Vlad aliingizwa BNB by mistake, kila kitu ili stop for a minute.
Anti by
Ai.
Ni kijana ajulikane kwenye yako.
mistake.
Siku gani hiyo?
Atolewe ile siku yenye ilikuanga umetoka tatu then by mistake hapo tu.
Oh.
Kajipata kibash na makarao.
Akaenda akatolewa, akaibiwa huko kwanza yeye hata ajielewe
All of a sudden.
Mnadai short.
anaingia na chain ndani ya cell.
Hey.
Alafu akasafishwa.
Sasa ningedu eh.
Ulisafishwa?
Oh yeah, wait, uliniambia hii.
Na viatu zilibaki aje?
Viatu hazikuenda.
Viatu zinachanga moja.
Sasa unajua huwezi kuibia viatu.
Tuna moja.
Aje, si uliingia nazo zote ama?
Eh, but kitu hizi kuiba ni chain.
Aliingia nazo zote.
Kitu hizi kuiba ni chain.
Chain ama watch wali ma sunglasses.
Sasa hiyo amedress.
Nilisafishwa hapo kila kitu.
Unaibi kitu hygiene imekia sense, unaibiwaje ndani ya cell? Kwa
Ati?
Na
What?
sababu wait, wait, kwa sababu utaziuza wapi?
It was seti kwa rasa wewe.
hey,
Utaziseti wapi?
It was seti kwa rasa
Wewe.
unaweza trade hadi na fegi ama
wewe.
Acha nikuulize.
something.
Ushaikuwa ndani ya cell?
Fegi kwanza ni a big deal.
So unasachianga ukitoka?
Fegi moja ni chwani.
Chwani pekee?
Nikitoka,
Si 200, 50,
Zi.
niliingia.
Exactly my point.
300.
Like ukitoka cell hausachiwi, si ndio? Si wamekuibia.
Oh.
Oh.
Yeye anatoka ana collect his belongings, ana collect
What?
Lakini hawa wase uiba ni wase wanakuwa wameshikwa long term. Kama msee kimeshikwa mada unashanga unatoka hapa lini?
Hey, na vile asubuhi walituletea mamikate, unaona sasa walikuwa wamewekelea maslice juu ya kikombe.
Relax.
Kiasi kiasi hivi unaona tu vikombe tu hakuna mikate.
So unapewa mikate ngapi?
Tuchai tulibaki hapo. I think ilikuwa mbili mbili.
Zilikuwa
Iko na BB like
Zi.
hey.
Hey.
Ati bibi.
wait.
Kwani high school?
Bibi la hey.
Unadhani umepatiwa hadi nini
Hata big booty
Niko canteen.
index number, admission number, wewe
zako.
Ni strungi ama chai ya maziwa?
wacha.
Ya maziwa bila sukari.
But ilikuwa so very thin hivi.
Like nylon,
Unaweza ona
Maziwa kwa
inaitwa nylon.
kikombe chini.
umbali.
Unaweza ona kikombe chini.
Inaitwa nylon.
It's like water with ketepa.
Ai.
Unafaa kushikwa na sina chali yako.
Ushakula lunch?
Wewe bera niacha nishikushiko lakini sikushikwa.
Nitamshika.
Haujapatana hata na lunch?
Nimfanyie hivyo kwa nyumba.
Upatane na sukuma tamu, sukuma na ugali inatoshana na ratish train tatu.
Damn.
Ni mbaya. Usiwahi taka kushika.
But hiyo that's all
Ukidai kupractice ukienda home leo enda ukojoe kwa bucket.
my uni life.
Ndio? Ndio nini happen?
Alafu weke kwa room katika uko kwa kona uone.
Alafu zimestima.
Kwanza inakuanga
Alafu zimestima.
You niggas are fucked up. You all are fucked up. Oh God.
Oh my God.
zimestima.
Ni mbaya wasi.
Lakini
Uone utakuwa, alafu usahau kuandika kwa ukuta.
Oh. I was here.
I was here.
I was here.
Yeah.
So unaandika na?
Mimi sikuandika so.
Shonde.
Unakachora tu.
Na inaitwa human painting mtu wangu.
Shonde ama kama if you're lucky enough kama unanyesha. Wow.
What?
Ink.
Wow. Eh?
That's kind of fucked up.
Can paint the town red.
Ink.
Kwani mnaanza ku act sina zuku ama nini inaendelea?
Oh, she a devil.
Bra, bra, hey, hey. But let
Anyway, guys, tunafaa ku wrap up.
Like kushikwa ni usiwahi shikwa.
anyway, yes.
Usiwahi taka kushikwa.
So itaka kushikwa
Hata sijaeka niko hizo
Yeah, yeah, nah, never.
Hata mimi siwezi taka.
situations.
Fuck, siwezi taka kurudi huko.
Hey, mi kwanza mi hata sijashikwa for the last, like, let's say 5 years.
He, ni mbaya.
na demu yako.
Hajashikwa na kitu.
Hiyo hata asubuhi ilikuwa shida. Anyway.
What?
Nini? Like for the last 5 years sijashikwa na polisi in any way. But tangu nirudi man, hey, like that's the one thing UG na Kenya yenyewe, polisi.
As we wrap up, umeprofile because of your dreadlocks?
Hey, mbaya sana. And UG, it used to be so cool in terms of like habari rasta, because you know UG police speak Swahili.
Every day.
So they'll speak like they'll greet someone in Swahili. And then if they see they have not spoken back in Swahili, because you know the police speak in Swahili, you're supposed to know mzuri afande. You get in UG. So me, I used to, mzuri afande, habari yako. So like I have a whole conversation. So you're never caught or anything. And then also like uko hivyo stories za warasta na vitu za Wajackoyah is a bit like lean. You get?
Oh, I had people nini with an app.
Oh.
People order Zara with an app.
Yeah.
Bro.
Ah, hapa mtu wa nduthi ataenda atumie stock yangu aniambie ilishia njiani.
Eh.
Ai, una order G-bag unapata kapunch.
Madam, stock ilianguka kwa barabara nikipita kwa mitaro na maji.
Let me tell you. Let me tell you funny, it never is even.
Ai, kwanza kukiflood.
Actually, and even it became even more prevalent your time ya Corona. Corona even they used to put wanaiweka katikati and then wanaiwasha where there's even kids.
Eh.
But that shit good.
You get? But anyway, so like tangu nirudi, I not even once, not twice. Wa! Ile unashikwa unaulizwa, "Hey, rasta, wapi zile vitu zenu? Wapi zile vitu zenu?"
Yeah, ndio maana Waithake alikuanga tu
Unashikwa.
Usikia hata mimi nishaisimamishwa nikaulizwa bangi kwa wapi.
victim.
And I'm like,
Hey, I'm like,
Light skin.
So huwa mnaficha wapi?
as a shori.
Sasa tu kwa rasa sasa utafanya nini?
What?
And I'm like, as in, hata kama ningekuwa nayo nakwambia kwa nini?
the views expressed on this podcast.
Niko na shimo mingi as a girl.
What?
Yeah.
Again, the views expressed on
Naweza kuwa nimeiseti mahali. Ama sina, I mean.
Yeah.
Yeah.
Yeah. But hey, you're just a girl.
Anyway, yeah.
I'm just a girl with dreads, man.
Yeah, nimekaa hivi nikakumbuka guy kuna kwanga na Jonito kwa hii podcast. Shout out to Jonito.
Oh, yako kwa cuts mbaya.
Hata usirudi, nisha kureplace.
Wa!
Baki shule gumbaru.
Ni mbaya.
Ni mbaya mtu wangu, maliza kusoma ukuje ukuwe producer.
Wa- Check pod.
Tutakuwa tunapod hivi sasa.
Shout out to Jonito.
Follow Zoza.
Ashara Jonito though, shout out Jonito.
Nimekuata.
Follow, tupatie socials zako before we finish.
Hey, Roman official on everywhere. Roman, that's ROMVN. Hawezi kosa Roman letter kwa Roman, obviously, you get. So Roman official on all platforms.
La Romano.
La Romano, if you're in need of like events and catering and stuff and tacos and stuff like that, like just hit up La Romano.
Matacos. Ma.
There's chicken.
Eh, unajua kupika mzee.
But hiyo side mni hit up kama mmejipanga. Nime chrome, but yeah, mjilete, mjilete.
Kuna chicken tacos, kuna beef tacos. I think alikuwa introduce
Hadi pork.
Kuna pork.
pork kama there's pork tacos, there's vending if you guys need somebody who's vending in events.
Yeah, no, it's already there. It's already there. Yeah. Yeah. Oh yes, and there's an event on the 11th, but ndawaambia. But there's an event for tacos on the 11th. If you follow La Romano utanipata hapo hivyo.
Only big booties. Ama.
Sasa mi siendi.
Hey, only big booties, bad bitches. Fari umeitikishwa.
Bad bitches.
Uko kwa bad bitches.
Exactly.
Hey!
Anyway, yeah, and expect more and more and more. Sai, bro, it's the I bruh, we're about to run this.
It's cooking.
We're about to run this. Ndo tumerudi tu.
Absolutely.
Yeah, sasa to follow Zoza Sportscast.
Ah, cheers man. Yeah.
Absolutely.
That's it.
Oh, wait, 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 wait. Kuna mse alisema ni mshout out. Sorry. Kentra Supplies.
Oh, ule tulipatana na yeye.
Tulipita bypass. Wacha nione jina yako juu ni DM. Kidogo dakika mbili. Hata si mengi. Kentra Supplies. Yeah.
Yeah, Kentra Supplies anauzanga viatu bypass.
Kentra Supplies. Shout out to you. Such a cool nigga. Such a warm nigga. Shout out to you, man. You are so nice. Aya, anyone else? Mkae vile mnataka.
Chonjo.
Chojo, chojo. Peace.